Hii kuna Simba wa Tanzania, jemadari wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu anatokea Singida. Hiyo ndo kanda ya kati. CCM mjipange. Kwa hivyo Lissu pale, Lema hapa, Mahinyila pale, Ashura pale, Salma pale. Hii kanda inaenda kuwa namba moja hii, ndugu zangu. Kwa hivyo lazima mwapo ushirikiano hawa CCM wajue kwamba Dodoma inaenda kuchukuliwa na Chadema, kanda ya kati inaenda kuchukuliwa na Chadema. Uwezekano upo haupo? Wana wa Dodoma, uwezekano wa kuchukua kanda hii iwe mikononi mwa Chadema upo haupo? Mtawapo ushirikiano viongozi hawa. CCM, angalieni kitu hicho. Kaeni, jipangeni, jipangeni, kanda inaenda kuchukua na Chadema hii. Tukichukua kanda tumemaliza. Na kuweka ushahidi zaidi, leo asubuhi tumeenda kuzindua msingi wa kujenga jengo kubwa, sio la ghorofa tatu karibu, ni jengo kubwa la makao makuu ya Chadema Dodoma. Kwa hivyo Chadema itakuwa na makao makuu mbili, moja liko pale Mikocheni, ile nyumba inaitwa ya mzee wetu ule Edwin Mtei, na jingine itakuwa hapa, tafikiria tuipe jina la nani, sawa eh? Kwa hivyo hiyo ndio Chadema. Naomba nimalizie, lakini kwa sababu tulikuwa tuna ajenda mbili, moja katiba mpya na moja hiyo. Basi nafikiri nimechanganya mambo humo mkomo. Katiba mpya nimeitaja, lakini tunataka katiba mpya kwa sababu katiba iliyokuwepo ndio iliyosababisha maskini kwenye nchi hii. Katiba hii imesababisha hali ngumu ya maisha. Katiba hii ndio iliyosababisha kodi nyingi. Katiba hii ndio iliyosababisha vijana hawana ajira. Hii katiba ni ya hovyo kabisa. Katiba kama hii kila kitu imempa maslahi rais, ndio mwenye madaraka kila kitu. Yeye anatoa tume ya uchaguzi, yeye anatoa tume ya vyama vya usajili, yeye ndio anateua wakuu wa mikoa wote.